Hii ni sehemu ya 12 katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati mrembo mwenye gobole Dr. Linda Alexander akiendelea tu na mawindo yake ya kuwamaliza vijana wanne wa korofi wakiongozwa na King Rafael Maembe, huku upande wa pili vijana wenyewe licha ya kwamba walikuwa wanaendelea kufanya vitendo viovu kwa watu, lakini roho zao muda wote zilikuwa juu tu kwa kumhofia mrembo muuaji ambaye tayari alikuwa ameshaondoka na roho ya mwenzao mmoja Abdalla Mdungi maarufu kama Dula. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukirejea tena kijijini Lewena, tunamuona Joeli pamoja na mke wake walikuwa wanamaliza kutazama video nyingine ya pili, ambayo hiyo ilikuwa inaonyesha tukio la mauaji ya jana usiku sambamba na gari ambalo lilikuwa linawaka moto. Mke wangu anahitaji kuelekea mjini mara moja, alikuwa anazungumza pale Joeli, ambaye huyo ni kama vile alikuwa amepata wazo la ghafla, na hiyo ilimshtua sana mke wake. Joeli, lakini unakwenda mjini kufanya kitu gani mume wangu? Si ungesubiria tu kwanza haya mambo yaishe kisha turejee wote mjini? Alikuwa anazungumza pale mke wa Joeli, ambaye huyu alikuwa anahisi kile ambacho alikuwa anafikiria mumewe. Nahitaji kuanza mapema kabisa mipango ya kupata nyumba mpya katika sehemu nyingine. Kwa sasa ni lazima nikamtafute mtu wa kunitafutia nyumba nzuri kwa bei nafuu. Alikuwa anazungumza pale bwana Joeli, ambaye sasa alikuwa ameshainuka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha kuingia ndani, na mke wake alikuwa anamfuata. Lakini sasa mume wangu, itakuwa vipi kama wakikuona wale washenzi? Si wanaweza wakakuua kabisa safari hii? Alikuwa anazungumza pale mke wa Joeli, ambaye huyu katika moyo wake alikuwa anahisi kwamba mume wake alikuwa anamdanganya. Wala usijali kabisa mke wangu, mimi naujua vizuri kabisa mji wa Songea kuliko hao, kwa hivyo hawawezi kabisa kunipata hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale Joeli kwa kujiamini, na huku alikuwa anabadilisha nguo na alikuwa anachukua kadi ya benki, simu pamoja na begi dogo, na kisha akatoka haraka haraka kuelekea upande wa stendi. Mke wake alikuwa anamsindikiza tu kwa macho yenye huzuni na hofu kubwa juu ya safari hii ya mumewe. Basi unanipigia pigia simu mara kwa mara ukiwa huko mjini, alikuwa anasisitiza vile mke wa Joeli, na huku alikuwa anamtazama mume wake kwa macho yaliyokuwa na hofu na mashaka. Joeli anasimama na kisha kugeuka nyuma kumtazama mke wake. Macho yao yanapokutana wote wanatabasamu, tabasamu ambalo lilikuwa na uangavu hafifu. Usijali kabisa mke wangu, nitakuwa nakupigia simu kwa kila hatua. Usiwaze vingine kabisa, siende kufanya vile ambavyo nawaza wewe. Alikuwa anazungumza pale Joeli kabla ya kuendelea tu na safari. Ukweli Joeli alikuwa na wazo jingine kabisa kichwani mwake. Mpango wake ulikuwa ni kuhakikisha kwamba na yeye analipiza kisasi chake kwa kina King, na huku akiamini kabisa kwamba chochote ambacho atakifanya lawama zote zitakwenda kwa mwanamke mwenye gobole. Tukielekea tena upande wa pili, Inspector Revocatus Balongo mida hii alikuwa ndani ya gari lake na alikuwa anatoka hospitalini na kuelekea nyumbani kwake. Hivi watu kama hawa utawaaminisha vipi raia kwamba waone kwamba ni watu wema? Alikuwa anajiuliza pale mwenyewe tu Inspector Revocatus kwenye gari wakati anamaliza majengo ya maduka ya mtaa wa Veris na kuikamata barabara ya uwanja wa Majimaji. Yaani mwenzao amezikwa leo leo tu, na huku wao wanaendelea kuolewa tu na kushambulia watu wengine tena. Alikuwa anaendelea kujisemea vile tu Inspector Revocatus Balongo, ambaye anaona wazi kulikuwa na uzito wa jukumu hili ambalo alikuwa amepewa na kiongozi wake kuhusu kuhakikisha kwamba anampata Daktari Linda Alexander ama kufanikisha upatikanaji wake. Bora hata basi wangekuwa wamegombana na walevi wenzao.
Yaani wanataka kumtoa roho kijana ambaye anajitafutia riziki zake kwa halali. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Inspector Revocatus Balongo kwa uchungu, na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari lake akiamba pembezoni mwa uwanja wa Majimaji. Wacha kwanza nikaoge alafu nipumzike kidogo, kisha niende kule Makimakuluga hoteli kukagua kamera za hoteli ili kusudi niweze kuitambua sura halisi ya mwanamke huyo ambaye ni muuaji. Pengine napishana naye mitaani humu kila siku bila hata kujua. Alikuwa anajisemea vile tu Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anakanyaga mafuta na kupishana na gari dogo jeusi BMW S6 ambalo hili lilikuwa linaelekea katika upande wa mjini. Lakini wakati Inspector Revocatus anakata kona kuiacha barabara kuu ili kuingia kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi, mara mbele yake umbali wa kama mita 150 analiona Land Rover mali ya jeshi la polisi lilikuwa limesimama pembezoni mwa uwanja wa zimamoto. Tayari Inspector Revocatus alikuwa ameshakata kona kuingia upande wa makazi ya askari wa jeshi la polisi. Anashindwa kurudisha gari barabarani kwa haraka. Na hawa watakuwa wanafanya kitu gani hapa? Anajiuliza pale swali Inspector Revocatus Balongo ambaye huyu anakwenda kusimama mbele kidogo ya gari hilo. Na ni kwa nini huwa anawatilia mashaka sana kila pale ambapo anawaona hawa askari kwa pamoja? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali Inspector Revocatus, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuelekea kwenye nyumba yake. Akiwa anakaribia nyumbani kwake akakumbuka jambo. Na wakati napumzika nitamchekia Abigaili. Mtoto kakolea fasta sana yule. Alafu ni mtoto wa kishua kabisa yule. Alikuwa anajisemea vile tu Inspector Revocatus ambaye alikuwa amesahau kabisa kuhusu Bwana Haji Liawa na hatari ambazo zinaweza kumkuta muda wowote ule. Tukielekea tena upande wa pili, twende nyumbani kwa Bwana Haji Liawa ambako tunamkuta mke wake Bwana Liawa alikuwa nje ya nyumba yao upande wa mabanda ya kuku pamoja na dada wa kazi walikuwa wanasaidiana kufanya usafi kwenye mabanda haya ya kuku. Bwana Haji Liawa mwenyewe mida hii alikuwa sebuleni ametulia juu ya kochi kubwa la kisasa. Macho yake yote yalikuwa kwenye TV anatazama marudio ya pambano la mpira wa miguu kati ya timu pinzani za mpira huu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ilikuwa ni mara baada ya kumaliza mizunguko yake yote ya mchana kutwa, ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye mazishi ya kijana Dula na pia kumtembelea mpenzi wake Pendo, japo hakukaa sana. Licha ya kwamba mzee Haji Liawa alikuwa amekaza macho yake kwenye TV, lakini hata ungemtazama kwa macho ungegundua kwamba hakuwa anaona chochote ama hakuwa anaelewa chochote ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye TV hiyo, kwa sababu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mawazo tele. Hata mke wake ambaye alikuwa ameingia ndani kufuata dawa fulani ya kuondoa viroboto kwenye banda la kuku, aligundua jinsi mume wake alivyokuwa katika hali ya mawazo. Mume wangu, hivyo najua kwamba unakuelekea utajiua kwa presha mwenyewe. Unawaza kitu gani hicho muda wote ambacho unashindwa kabisa kunieleza mimi? Hiyo ilikuwa ni sauti tulivu kabisa na sauti ya upole ya mke wake Bwana Haji Liawa. Mzee Haji Liawa anashtuka kutoka kwenye mawazo na kumtazama mke wake ambaye huyu anamwona alikuwa amesimama tu mbele yake anamtazama. Acha mambo yako bwana mke wangu. Kwani umeniona mimi hapa nawaza kitu gani? Mzee Haji Liawa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na ukali na hasira za wazi kabisa. Mke wa Bwana Liawa alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Lakini mwisho wa yote tambua kabisa kwamba mimi ni mkeo, na unachokitafuta tutakipata wote wawili, na sio hawa ambao unawahangaikia sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile mke wa mzee Haji Liawa kabla ya kuondoka zake na kuelekea upande wa store ambako dawa anayoitafuta ilikuwa imehifadhiwa. Mwanamke wanazungumza sana, yani kama cherehani. Na ndio maana siku zote wasipendi kabisa kushinda nyumbani. Najua kabisa kwamba tutaishia kutupiana maneno na hatimaye kugombana tu basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuingia chumbani ambako huku hakukaa sana. Alitoka na huku alikuwa amevalia sendo zake na fungo za gari zikiwa mkononi, na alikuwa anatembea kuelekea nje. Mpaka mke wake anatoka nje na dawa mkononi. Tayari mzee Haji Liawa alikuwa ameshawasha gari na kuondoka zake, Akiwa amepanga kwenda kutafuta sehemu nzuri ya kupumzika kwa muda fulani, akijipatia kinywaji ili kusudi kukwepa kile ambacho alikuwa amekiona kwamba ni kero za mke wake. Tukielekea tena upande wa pili, twende katika eneo la viwandani na viwanja vya michezo. Unaweza kuona eneo hili la Sodeko ambalo lilikuwa na watu wengi sana mida hii, ambao hawa walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao za kuuza na kununua mazao ya aina mbalimbali. Tunapoangalia katika upande wa kaskazini mashariki, tunamuona Koplo Mtauni akiwa na vijana wake wakiwa wanatembea kwa kutawanyika. Yani kila mtu alikuwa anatembea na njia yake. Walikuwa wanashuka katika upande wa ujenzi, wanapishana na watumiaji wa barabara hii pia. Wote watatu askari hawa macho yao yalikuwa yamelenga kwenye gereji ya fundi Maiko, ambako anaonekana watu kadhaa ambao walikuwa wanasubiria magari yao yamalize kutengenezwa. Na mbona silioni gari la ule dogo? Alikuwa anajiuliza pale swali koporo huyu wa jeshi la polisi Rahimu Mtauni, ambaye muda ule ule anasikia simu yake ilikuwa inaita mfukoni mwake. Hapo sasa Mtauni anatoa simu yake na kutazama mpigaji ambaye anaona kwamba alikuwa ni RCO Mataro, na bila kusita anapokea simu hiyo kwa haraka na kuiweka sikioni. Ndiyo mkuu, anazungumza vile koporo Mtauni kwa sauti ya chini. Mtauni, vipi, uko wapi? Anauliza pale swali RCO Mataro kutoka upande wa pili wa simu. Niko katika maeneo ya ujenzi hapa mkuu. Nimetega mtego wangu wa kumkamata ule mwanamke muuaji. Anazungumza vile koporo Mtauni kwa sauti ile ile ya chini. Kwa maana hiyo una uhakika kwamba utamnasa, si ndio? Anauliza pale swali RCO Mataro kwa sauti iliyokuwa na usikivu wa furaha. Hapana mkuu, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba ameng'amua mtego wetu, maana hapa sione kabisa dalili ya uwepo wake. Alizungumza vile koporo Mtauni, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia. Okay, sawa. Sasa bwana koporo, achana kabisa na hilo jambo. Kwa sasa elekea kituoni, hakikisha kwamba unabadilisha taarifa za ajali ya kina King Rafael Maembe na kufanya ionekane kwamba huyo dereva wa basi la shule ndiyo mwenye makosa. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro ambaye alimfafanulia Mtauni kuhusu ajali ya kina King pamoja na basi la shule pia. Sawa, haina shida kabisa afande. Nafikiri kwamba nitaandaa taarifa ya kipimo cha ulevi ili kusudi huyo dereva wa basi la shule aonekane kwamba alikuwa amelewa. Alikuwa anazungumza vile koporo Mtauni, na huku alikuwa anatazama upande ambao walikuwepo wenzake wawili ambao aliwaona walikuwa wanatazama upande wa gereji. Sawa, basi fanya hivyo mara moja na kisha utanipatia majibu. Alizungumza pale RCO Mataro kutoka upande wa pili wa simu na kisha kukata simu hiyo. Na huyo mshenzi bado hajafika hapa. Ama atakuwa ameshtukia mchezo nini? Alikuwa anajiuliza vile swali koporo Mtauni ambaye haoni dalili ya uwepo wa Arvin Mchopa wala gari lake, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kuwapatia ishara wenzake kwamba wageuke na kurejea walikotoka, nao bila kujiuliza wanageuka na kurejea kule ambako walikuwa wametoka, kama ilivyokuwa kwa koporo Mtauni pia. Wanatembea kwa haraka haraka na huku macho yao yalikuwa barabarani kutazama kama wanaweza kuliona gari Land Rover 110 ambalo ndilo lilikuwa linaendeshwa na kijana Arvin Mchopa, mkulima wa mboga mboga na matunda. Lakini sasa mpaka wanalifikia gari lao aina ya Land Rover Puma, hawakuona kabisa gari wala dalili ya gari la Arvin. Wayawasha gari tuelekee kituoni, alizungumza vile koporo Mtauni, na huku alikuwa anafungua mlango wa mbele wa abiria na kuingia ndani ya gari. Na mbona fasta sana hivyo afande, hamjawakuta hao jamaa au? Alikuwa anauliza pale swali PC Jodi, na huku alikuwa anawasha gari. Huku hakuna kitu. Sijui bado hawajafika ama vipi? Alikuwa anajibu vile koporo Mtauni ambaye alikuwa anahisi kwamba alikuwa amekalia kitu kwenye siti. Ananyanyua kidogo na kisha kutoa wallet kwenye siti. Wallet ya nani tena hii? Anauliza pale swali koporo Mtauni, na huku alikuwa ameshikilia wallet mpya kabisa kwenye mkono wake. Hata sijui nani ameidondosha. Nimeiokota hapo nyuma ya gari tu. Alikuwa anajibu vile PC Jodi, na huku alikuwa anaondosha gari kuelekea upande wa mjini. Koporo Mtauni akiwa mwenye tamaa ya kujua ndani ya wallet kulikuwa na kiasi gani cha pesa, anaifungua wallet hii kwa haraka sana.
Sidhani kabisa kama kati yetu kuna mtu ana wallet mpya kama hii. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni ambaye anafungua wallet na kujikuta alikuwa ametoa macho kwa mshangao akiwa anaikodolea hiyo wallet. Ndani ya wallet hiyo hapakuwa na kitu chochote ambacho alikuwa ametegemea. Zaidi tu kulikuwa na kipande cha karatasi ambacho nacho kilikuwa ni kipya kabisa. Koplo Mtauni anakitoa kipande hicho cha karatasi na kukikunjua, ambapo anakutana na maandishi machache yanayosomeka: acha kunitafuta mimi, badala yake tafuta kwa kukimbilia, kwa sababu zamu yako inakuja. Ni mimi mrembo mwenye gobole. Maneno hayo ndiyo Koplo Mtauni alikuwa anasoma kwenye hiyo karatasi, na kusema kweli kabisa hiyo ilimshangaza sana Mtauni. John, unasema kwamba umeokota wapi hii wallet? Anauliza vile swali Koplo Mtauni kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko na mshangao mkubwa. Kuna demo moja hivi alikuwa amepita hapa akasema kwamba kuna wallet imedondoka chini huko nyuma ya gari. Ndipo sasa nikashuka na kwenda kuiokota. Alikuwa anazungumza vile PC John ambaye huyu hakuonyesha kuingiwa na mashaka. Huyo demo alielekea wapi mara baada ya hapo? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Mtauni kwa sauti ile ile ya mshtuko. Alipanda gari moja hivi kali sana, BMW C6. Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtoto wa kishua kweli kweli. Yaani ni mkali balaa. Alikuwa anazungumza vile PC John akiwa anasifia uzuri wa huyo mwanamke mrembo. John, ina maana kwamba umeshamsahau yule mwanamke tuliyembeba siku ile usiku mpaka ukashindwa kabisa kumweka chini ya ulinzi? Alikuwa anauliza vile swali Koplo Mtauni kwa sauti iliyojawa lawama ndani yake. Hapo sasa PC John aliachama mdomo na huku alikuwa anatoa mshangao mkubwa. Afande, unataka kusema kwamba yule demu ndio tunayemsaka? Sikumwona vizuri usoni maana alikuwa amejitanda mtandio. Alikuwa anajibu vile PC John kwa sauti ya kujilaumu, na huku safari ilikuwa inaendelea kuelekea upande ziliko ofisi za polisi mkoa. Na ukiliona hilo gari ambalo amepanda utalikumbuka sio? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Mtauni, na huku alikuwa anasoma tena maandishi kwenye kipande cha karatasi ambacho alikuwa amekikuta ndani ya wallet. Ni BMW C6 jipya kabisa afande. Sikushika nambari zake za usajili. Alikuwa anajibu vile PC John, na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari kwa mwendo wa wastani kuliko ule wa mwanzo, kwa sababu kusema kweli kabisa taarifa hizo zilikuwa zimemshtua mno. Wakati hayo yanaendelea huku mjini kati, huko upande wa pili akina Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander walikuwa ndani ya gari, walikuwa wanaelekea katika upande wa Majengo. Ukiachana na mitaa ya Mfaranyaki pamoja na Bomba Mbili, mtaa huu wa Majengo ni moja kati ya mitaa mikongwe na mikubwa katika mitaa ya mji wa Songea. Dr. Linda Alexander akiwa amekaa kwenye siti ya abiria wa mbele, alikuwa amekunja miguu yake kwa kupanisha juu ya siti na simu yake ilikuwa mkononi, anaendelea tu kuperuzi kwenye mitandao, na huku Arvin alikuwa anaendesha gari taratibu, masikio yake alikuwa anasikiliza mziki laini kutoka kwenye spika za gari hili jipya kabisa. Nafikiri kwamba huko aliko sasa watakuwa wameshachanganyikiwa. Sasa inabidi ubadilishe laini ya simu yako. Alikuwa anazungumza vile mrembo Linda ambaye macho yake yalikuwa kwenye simu. Alikuwa anatazama video ya ajali yake na King Rafael Maembe. Na tena umenikumbusha kitu muhimu sana Linda, kwa sababu najua lazima tu atarudi kule Makimakuruga kwa Rose. Alikuwa anazungumza vile Arvin ambaye huyu kichwani mwake alikuwa anawaza na kupembua uzuri wa mwanamke huyu pembeni yake. Kusema kweli kabisa, licha kwamba alikuwa karibu yake na hata kulala naye kitanda kimoja, lakini bado Arvin hakuweza kabisa kuzoea uzuri wake mwanamke huyu, ambaye wanaposema kwamba ni mzuri, basi elewa kwamba ni mzuri kweli kweli, ambaye kama ilivyokuwa Arvin Mchopa, kila mwanaume angetamani kugusa kitumbua chake kwa kukusudia kuweka kumbukumbu kwamba alishawahi kutembea na mwanamke mzuri na mrembo kuliko wote aliyowahi kuwaona katika dunia. Kwa sasa tunaelekea wapi? Arvin Mchopa alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda. Linda naye anatulia kidogo kama vile alikuwa anawaza ajibu kitu gani, na kisha anamtazama Arvin na macho yao yanakutana.
Arvin anashindwa kabisa kumtazama mwanamke huyu machoni. Tunaweza vipi kupajua nyumbani kwa mzee Haji Riawa? Anauliza pale swali Dr. Linda ambaye bado alikuwa anamtazama tu Arvin. Mtu mwenyewe hata kumjua tu simjui. Labda tuende mitaa ya kazini kwake tukaulizia anapoishi na wapi. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na hapo Linda naye akaunga mkono wazo hilo. Twende zetu basi. Lakini safari utakwenda kuulizia wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda sambamba na kicheko laini, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye pia anamtazama, na macho yao yanapokutana Arvin anatabasamu kidogo. Wala usijali kabisa malkia wangu, nitakwenda kuuliza mimi mwenyewe. Anazungumza pale Arvin, na huku anakwepesha macho yake na kutazama mbele, akikwepa kutazama na macho kwa macho na Dr. Linda. Arvin, hivi kwa nini upende kabisa kunitazama usoni? Kwani kuna kitu chochote ambacho nimekukosea jamani? Anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti iliyokuwa na kulalamika. Kwa sababu naweza kusababisha ajali kama nitaendelea kukutazama machoni. Anajibu Arvin bila dalili za utani na kumfanya Linda tabasamu kidogo. Ni kama vile alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho Arvin alikuwa anamaanisha. Kivipi tena Arvin? Ama ndio kusema kwamba natisha sana ama? Anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani. Kwa sababu nashindwa kabisa kuzoea uzuri wako Linda. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti kavu kabisa isiyokuwa na utani hata kidogo, na huku alikuwa anazidi kukanyaga mafuta kuiacha barabara ya kuelekea mjini, na sasa alikuwa anaifuata barabara ile ya Songea Girls ambayo inapita RMA kule ambako kisa cha Linda ndiko kilianzia. Linda anaacha kicheko kirefu na kisha anazungumza. Yaani Arvin, kusema kweli kabisa wewe huishiwi kabisa visa. Unaweza vipi sasa kushindwa kunizoea mimi mkeo, wakati muda wote tuko pamoja, tunakula pamoja, tunavua samaki na tunalala pamoja usiku? Alikuwa anauliza pale swali Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye huyu bado alikuwa anaendelea kuendesha gari kuifuata barabara hii ambayo inakwenda kutokea kwenye makazi ya wakuu wa kanda mpaka Mahenge, na kisha kwenye makutano ya barabara ya mikoa ya kusini na ile ambayo inarejea mjini sambamba na ile ambayo inakwenda katika mtaa wa viwandani. Vile Arvin Mchopa anaitwa mume na huyu mrembo anaona kama ni utani, na tena ulikuwa ni utani wenye kuumiza kabisa, kwa sababu ni kama vile alikuwa anafanya yeye kuwa ni mtoto ama mtu asiyejitambua. Sidhani kama ni rahisi kama ambavyo nazungumza hapa Linda. Na kusema kweli kabisa, ningefurahi sana kuwa mume wa mwanamke ambaye kwangu ni wa kipekee kuliko wanawake wote niliowahi kuwaona katika dunia. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti tulivu yenye hisia za kweli kiasi cha kumfanya Linda aingiwa na simanzi ndani yake. Jamani Arvin, kwani unataka nifanye kitu gani ili kusudi ujue kwamba wewe ni wa kipekee kwangu? Alikuwa anazungumza pale Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na walalamishi. Arvin anashindwa kabisa kujibu. Anamtazama Linda ambaye huyu pia alikuwa anamtazama kwa macho yenye hisia kali. Niambie basi Arvin, kitu gani ambacho nifanye? Unajua kwamba sijawahi kabisa kuwa hivyo na mwanaume yote wale katika maisha yangu yote. Ama unataka ni wanakukupatia muda wote wakati wa kulala ndio uamini? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye sasa alikuwa anatazama mbele akiendesha gari. Wakati huo alikuwa anakatiza kwenye makazi ya viongozi wa kanda ya kusini. Arvin anasisimuliwa kweli kweli na maneno ya Linda ambayo alikuwa anazungumza kwa hisia kali kutoka moyoni. Lakini si unajua madhara ya kulala kama hivyo, ikiwa mimi na wewe sio mke na mume kiukweli ukweli? Alikuwa anauliza pale swali Arvin, na huku macho yake alikuwa anatazama upande wa kushoto ambako kulikuwa na nyumba za viongozi wa kanda. Linda anatabasamu kidogo, ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa amegundua kutoka kwa Arvin. Sasa nimekuelewa vizuri kabisa Arvin. Hebu niambie basi nifanye kitu gani ili kusudi ujue kwamba mimi nakupenda sana kama vile wewe ambavyo unanipenda mimi? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti iliyokuwa na hisia kali za ubembelezaji.
Wakati huu walikuwa nakatiza katika usawa wa nyumba ya Gavana Maembe, ambapo palionekana kulikuwa na gari kadhaa ndogo pamoja na lile Toyota Hiace muundo mpya ambalo lilikuwa limebondeka kwenye ubavu wa upande wa kulia. Lakini pia palikuwepo na polisi kadhaa waliokuwa na bunduki. Arvin anashindwa kujibu tena, anahisi kwamba huo ulikuwa ni mtego, na kama atajibu kama ambavyo alikuwa anahitaji, basi anaweza kuonekana ni mwanaume mwenye tamaa. Kwa sasa anaamua kubadilisha mada. Nimekumbuka kitu malikia wangu. Unaiona ile nyumba pale? Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaonyesha upande wa pili wa barabara, yani kushoto kule ambako alikuwa amekaa Linda, na huku alikuwa anapunguza mwendo wa gari. Linda na yeye anageuka kutazama ule upande ambao Arvin alikuwa anaonyesha. Japo mwanzo hakuwa amependa kwa kukatishwa kwa maongezi yao, lakini kuna kitu sasa kilimvutia mara baada ya kutazama. Sasa pale ndio nyumbani kwa kina King Rafael Maembe. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku Linda alikuwa anatikisa kichwa chake juu chini. Nimeliona gari ambalo alipata nalo ajali. Yule mpuzi najua kabisa kwamba bado atakuwa hajarudi nyumbani kwao. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anageuka kumtazama Arvin ambaye alikuwa anaendesha gari kwa mwendo mdogo mdogo kupita katika eneo hilo. Twende kwanza tukamtafute mzee Haji Liawa, na kisha tukamsubiri yule mshenzi, na kisha tukamsubiria yule mshenzi. Leo ndio zamu yake. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo usingedhania kabisa kwamba ndiye yule ambaye alikuwa anambembeleza Arvin sekunde chache zilizopita. Tukielekea tena upande wa pili, tuje huku katika maeneo ya stendi ndogo ya Majengo shule ya msingi. Mida hii kijana wetu Joeli ndio alikuwa anashuka kutoka kwenye gari ndogo Toyota Noah ambalo hili hutumika kama gari la kubeba abiria, na alikuwa na kibegi chake kidogo mgongoni. Kichwani alikuwa amevalia kofia ya kepu ambayo hii ilikuwa imefunika uso wake kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba haikuwa ni rahisi kwa mtu kumjua kwa haraka. Joeli bila kuchelewa alichukua usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Nipeleke Songea Geruzi, alikuwa anazungumza pale Joeli, na safari ilianza mara moja, na huku barabarani alikuwa anamdodosa huyo bodaboda kuhusu habari za matukio ya mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea hapa mjini. Blaza, kumbe ukwepo kabisa hapa mjini. Kusema kweli kabisa ni hatari sana. Yaani yule mwanamke anawalipua vichwa tu basi. Alikuwa anazungumza pale huyu bodaboda. Yaani kila mtu anafurahi sana maana wale jamaa wamezidi. Hebu fikiria kwanza blaza. Yaani leo mwenzao amezikwa, wao wamelewa kinyama yani, na wamekwenda kumpiga mtu risasi. Unaona kweli hii ni haki blaza? Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyo dereva bodaboda. Joeli alikuwa anaendelea tu kumsikiliza huyu bodaboda, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Kwa hivyo kwa sasa hao jamaa watakuwa wapi? Alikuwa anauliza pale swali Joeli. Yaani wamesababisha ajali na kisha wameondoka eneo la tukio. Sijajua kama watakuwa wameelekea nyumbani kwa gavana ama vipi. Si unajua tena wale wanafanya vitu alafu wanategemea wazazi wao, maana wazazi wao ni watu wakubwa sana hapa mkoani. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyu bodaboda, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Habari za ajali hiyo iliyowahusisha akina King Rafael Maembe na basi la wanafunzi la shule ilikuwa inaendelea kusambaa tu katika mitandao ya kijamii kama moto wa kifuu, na huku wasomaji walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kwa wingi kweli kweli. Idadi kubwa ya watu walikuwa wanashusha lawama kwa serikali pamoja na viongozi kwa kuamua kuwalea watoto hawa wa viongozi wa juu kabisa hapa mkoani. Wapo waliokwenda mbali zaidi na kumtaja waziwazi Gavana Maembe, wakimweleza kwa maneno mazito mazito kwamba alikuwa anamlea mtoto wake Rafael Maembe. Na kama umeamua kumwacha King afanye hayo ambayo anafanya, basi uwe tayari kupokea matokeo ya matendo ya kijana wako. Mmoja kati ya watu wa maoni kwenye mtandao alikuwa anazungumza hivyo. Kusema kweli kabisa, maoni yalikuwa ni mengi sana, na habari hiyo ilikuwa inaendelea kusambaa kwa fujo mitandaoni. Wapo watu waliodiriki hata kutamka maneno ya kuwatakia mabaya wakina King Rafael Maembe.
Yaani laiti kama ningekuwa namjua huyo mrembo mwenye gobole, ningemsaidia kabisa kazi ya kuua hawa washenzi wote wapotee, ili kusudi waishi haraka haraka kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, kwa sababu wamekuwa ni kero sana hapa mjini kusema kweli. Mwingine alikuwa anazungumza hivyo la kwake. Natamani hata kesho nisikie kwamba mwenzao mmoja mwingine amekufa. Mwingine alikuwa anazungumza vile. Na kusema kweli kabisa, maoni ya watu yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba wengi hawakuwa wamependezwa kabisa na matendo machafu ya hawa watoto wa viongozi wao. Tukielekea tena upande wa pili, majira ya saa 12:15, gari aina ya Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi ndilo lilikuwa linasimama kituo kikuu cha polisi, na Koplo Mtaoni alikuwa anashuka kutoka kwenye gari hilo. Anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amevurugwa akili yake na ule ujumbe ambao alikuwa amekutana nao kwenye wallet. Yaani umebugi sana kumwacha ule demu afande. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtaoni wakati anashuka kutoka kwenye gari. PC John hakujibu kitu. Anamsindikiza tu Koplo Mtaoni kwa macho mpaka anapopotelea ndani ya jengo kubwa la polisi. Moja kwa moja anaelekea mapokezi ambako huko anamkuta polisi wa zamu. Koplo Mtaoni anaomba kutazama kitabu cha matukio ambapo anakuta matukio kadhaa likiwemo tukio lile la ajali yake na King Rafael Maembe, lakini yeye anaangalia jina la dereva wa basi la wanafunzi. Analipata jina la dereva huyo na kisha anatoka nje na kuelekea kwenye jengo dogo pembezoni ambalo hili limeandikwa zahanati ya makao makuu ya polisi. Na huku njiani alikuwa anawaza namna vile ambavyo Dr. Linda Alexander alikuwa amegundua mtego wao na kuamua kuwazunguka. Huyo mwanamke anaona kabisa kwamba anajifanya anajua kuliko mimi. Alikuwa anawaza vile Koplo Mtaoni ambaye hakuzingatia sana kuhusu onyo ambalo alikuwa amepewa katika ujumbe ule. Ama yule mwanamke wa kule hotelini ndio amewadokeza kwamba tunakwenda kuwakamata kule gereji. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Koplo Mtaoni ambaye sasa alikuwa anaingia pale zahanati. Mtaoni anamkuta mganga wa zamu na kumpatia agizo ambalo anasema kwamba limetoka kwa RCO Mataro. Na ukishamaliza kuandika hakikisha kwamba linaingizwa katika taarifa ya ajali ya huyo dereva wa gari la shule. Alikuwa anasisitiza vile Koplo Mtaoni kabla ya kuondoka na kisha kuingia ndani ya gari. Kwa sasa tunaelekea wapi mkuu? Anauliza vile swali PC John ambaye huyu tayari alikuwa ameshawasha gari. Twende Makimakuluga Motel tukamwone Rozi. Nataka nijue wale wapuuzi wamejua vipi kama sisi tunakwenda kuwafuatilia pale gereji, na kisha twende Mshangano kuwachukua wale wapuuzi alafu tukamalize kazi. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtaoni na PC John akaondoa gari kuelekea huko upande wa katikati ya mji, yani huko Makimakuluga Motel. Tukielekea tena upande wa pili, Mzee Haji Liawa alikuwa anaendesha gari kushuka mteremko wa Matarawe, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza sana juu ya mambo vile ambavyo yalikuwa anakwenda. Kwanza kabisa alikuwa anamwaza Pendo vile ambavyo alikuwa anazidi kuumwa kwa kukosa matibabu, lakini pili alikuwa anaona kama mke wake alikuwa na mzingo watu kwa kutaka kujua mambo yake binafsi, na tatu alikuwa anawaza juu ya usalama wake. Alikuwa anawaza kwamba kama walikuwa wamefanikiwa kumuua mtoto wa mzee Mdungi, yani Abdalla Mdungi, watashindwa vipi sasa kumuua yeye? Alikuwa anawaza vile tu mzee Haji Liawa ambaye mpango wake wa sasa ulikuwa ni kutafuta baa fulani nzuri ili kusudi akapunguze mawazo na kukimbia kero za mke wake nyumbani. Hakuwa na mpango kabisa kwenda kwa mchepuko wake Pendo. Na ni bora hata nimlipe pesa ambazo anataka yule mwanamke na kisha niachane naye. Na kuhusiana na Pendo shauri zake, mimi nilimwambia kwamba sitoi mimba, yeye akajifanya mjuaji akatoa mimba na sasa tumbo linamsumbua. Alikuwa anajisemea vile tu mzee Haji Liawa ambaye kwa namna moja ama nyingine aliona ni kama vile mchepuko wake Pendo amekuwa ni mzigo kwake. Hata sijui nielekee wapi nikajipumzishe. Na kama ningekuwa na demu mmoja mkali basi ingekuwa ni poa sana. Alikuwa anazidi kujisemea vile mzee Haji Liawa Na huku alikuwa anajaribu kushughulisha kichwa chake kusaka mwanamke ambaye huyu anaweza akamuita sehemu muda huu na kisha kumtia dudu. Tukielekea nyumbani kwa Gavana Maembe, ambako huko tunakuta kama tulivyoacha mwanzo tu, yani polisi ambao walikuwepo nje ya nyumba walikuwa wanaendelea na kazi yao ya ulinzi kama kawaida, lakini pia magari kadhaa pale nje yalikuwepo pamoja na lile Toyota Hiace ambalo lilikuwa limebondeka upande mmoja kutokana na ajali ambayo ilikuwa imewahusisha wakina King na basi la shule. Kutoka ndani ya nyumba hii tunasikia sauti ya muziki kwa mbali sana, lakini upande wa sebuleni tunamwona Mama Rafaeli alikuwa anatembea kuelekea upande wa jikoni. Mama Rafaeli anaufikia mlango wa jikoni na kisha kufungua. Mle ndani tunawaona watu wanne, wanawake watatu na mwanaume mmoja mtu mzima. Kati ya wanawake hawa watatu, mmoja naye alikuwa ni mtu mzima pia. Na kwa wale wanawake wengine wawili, mmoja alikuwa na umri wa kati ya miaka 26 ama 27, na huku mwingine alikuwa na umri wa kati ya miaka 17 mpaka 18, ambaye alikuwa na umbo zuri sana la kuvutia. Agiza mfanyakazi mmoja akawatazama kina King kama watakuwa wanahitaji kitu chochote kile, kwa sababu sitaki kabisa wakazurule nje usiku huu. Bora wakitoka hapa kila mtu aende kwao tu basi. Alikuwa anazungumza vile Mama Rafaeli akimtazama huyu mama mtu mzima. Sawa mama. Mama huyu mtu mzima alikuwa anajibu vile, na Mama Rafaeli akatoka zake na kuelekea sebuleni. Ngoja kwanza nikawasikilize mimi. Yule binti mdogo kuliko wote alikuwa anazungumza vile, ambaye alikuwa na siku chache sana hapa nyumbani kwa Gavana Maembe. Yule mama mtu mzima anamtazama Joyce kwa macho ya ghafla na mshangao, lakini yule mwanaume mtu mzima akadakia. Mwache tu aende akawasikilize mama. Hakuna ubaya, leo wapo wenyewe tu basi. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume mtu mzima na kumfanya huyu msichana mdogo ashindwe kuelewa. Mama mtu mzima anamtazama binti huyu mdogo kwa macho ya tahadhari, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa hatari ambayo inaweza kumtokea huyu binti mara tu atakapoingia kwenye chumba cha kina King Rafael Maembe ambacho ndicho kilikuwa na hawa vijana wanne. Ilishawahi kuwatokea wanawake kadhaa hapa nyumbani, na mbaya zaidi hakuna ambaye aliwahi kushtaki wala kujaribu kutangaza jambo hilo. Zaidi walikuwa wanapozwa tu na kiasi fulani cha pesa na bosi wao huyu wa kike, na huku wengine wakiamua kuendelea kufanya kazi kwenye hii nyumba ili kusudi kutimiza malengo aliyojipangia katika maisha yao. Lakini pia wapo wafanyakazi ambao walikuwa wanatoweka na kuokotwa wakiwa wameuawa mara baada ya muda fulani, na polisi kuficha siri kumepusha Gavana Maembe kuingia katika kashfa nzito, japo haijawahi kabisa kugundulika chanzo cha mauaji ni kitu gani. Sawa Joyce, basi nenda kawasikilize, lakini hakikisha kwamba ufunge mlango, sawa? Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima, na yule msichana mdogo ambaye tumejua jina lake anaitwa Joyce alitoka jikoni na kuelekea upande wa sebule ya pili, ambako kila aliposogea ndivyo sauti ya mziki ilivyokuwa inazidi kuongezeka masikioni mwake, sambamba na kelele za ajabu ajabu zenye usikivu wa manunguniko na kugulia utamu wa ngono. Msichana huyu anasisimka kweli kweli kwa kustaajabu kile ambacho alikuwa anasikia, kwa sababu licha kwamba alishawahi kufanya hili tendo mara kadhaa na kuijua vizuri kabisa sauti hiyo ilikuwa inamaanisha kitu gani, lakini alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kama anaweza kusikia sauti kama ile kwa uwazi namna kama hiyo, na tena nyumbani kwa mheshimiwa kama huyu. Hapo sasa Joyce, yani binti mdogo wa kazi, anasimama na kutazama nyuma, yani kule ambako alikuwa ametoka. Alikuwa anatazama kama kuna mtu mwingine ambaye anamuona, ama labda alikuwa anasikia zile kelele ambazo alikuwa anasikia kama yeye. Ndipo sasa Joyce anakutana uso kwa macho na Mama Rafaeli, yani bosi wake wa kike ambaye ndio mama mwenye nyumba. Joyce anahisi kwamba Mama Rafaeli atamwambia aache mpango wa kuingia ndani kwa sababu kulikuwa na mambo ya siri yanaendelea. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anadhania yeye. Sasa unasubiria kitu gani kuingia ndani Joyce? Hebu ingia bwana mara moja, kwani kuna usichokijua wewe humu ama? Alikuwa anazungumza vile Mama Rafaeli, na huku alikuwa amemkazia macho Joyce, ambaye kwa amri ile ya bosi wake akaamini kabisa kwamba ile sauti labda ilikuwa ni sauti tu ya video ya ngono na sio kwamba kuna watu walikuwa wanafanya tendo hilo live. Kiufupi ni kwamba Joyce alikuwa anamwamini sana mama mwenye nyumba wake kwamba kutokana na busara zake ambazo alikuwa nazo Asingemwambia kabisa kwamba aingie ndani kama kungekuwa na tukio la ngono la moja kwa moja ambalo lilikuwa linaendelea. Joyce anaanza kutembea kufuata mlango na huku sauti za mziki na miguno ya ngono zilikuwa zinaongezeka. Lakini pamoja na hilo pia anasikia kelele za watu ambao walikuwa wanazungumza na kusifia jambo fulani. Itakuwa ni sauti ya redio tu jamani, kwa sababu kama wangekuwa wanafanya kweli basi bosi asingeniambia niende. Alikuwa anajisemea tu binti Joyce, na huku alikuwa anashika kitasa cha mlango na kisha akakinyonga kwa lengo la kufungua mlango. Maskini ya Mungu, Joyce hakujua kabisa kile ambacho kinakwenda kumtokea humo ndani kilikuwa ni kitu gani. Tukielekea tena upande wa pili, twende nyumbani kwa Bwana James Mkereja, yaani mkurugenzi wa jiji la Songea, baba mzazi wa kijana Peter Mkereja ambaye ndiye baba wa msichana Abigaili ama Abi kama wazazi wake wanavyopenda kumuita. Nje ya nyumba wanaonekana walinzi wawili kutoka kwenye shirika la ulinzi la mamlaka ya jiji, na hali ya utulivu ilikuwa imetawala hapa nyumbani. Eneo lote la nje lilikuwa na utulivu mkubwa kama ilivyokuwa kwa ndani pia, na kwa upande wa ndani wa nyumba hii pakiwa na utulivu kama nje tu. Zaidi kulikuwa na sauti ya TV kutoka sebuleni ambayo hii ilikuwa inaonyesha matukio ya kutwa nzima. Sebuleni wanaonekana watu watatu, yani mzee Mkereja mwenyewe ambaye alikuwa amekaa na mke wake Mama Abi kwenye kochi la watu wawili, na huku mbele yao kwenye meza ndogo ya kioo kulikuwa na chupa mbili za pombe, yani pombe kali pamoja na waini, bila kusahau glasi mbili. Macho yao yote yalikuwa kwenye TV. Lakini pia kwenye kochi kubwa la watu watatu alionekana bidada Abigaili alikuwa amejilaza juu ya kochi, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake, ni kama vile alikuwa anasubiria ujumbe muhimu sana kutokea kwa mtu, ama kuna simu alikuwa anasubiria ambayo ingepigwa muda wowote. Abi, umejaribu kumpigia kaka yako kujua kama yuko salama? Alikuwa anauliza pale swali Mama Abi, na huku alikuwa anamtazama binti yake ambaye kusema ukweli kabisa aliisha kwamba alikuwa amelelewa katika matunzo bora ya kifahari, lakini hakuwa na tabia za kujiona wala kumdharau mtu mwingine, na kubwa zaidi alikuwa anaijua thamani ya kitumbua chake, na ndiyo maana katika umri wake mpaka sasa alikuwa amekifunua kwa mwanaume mmoja tu ambaye tayari alikuwa ameshaachana naye. Nampigia mara kwa mara hapa mama, naona hapokei. Alikuwa anazungumza pale Abigaili ambaye sauti yake ilikuwa inaonyesha kama vile kuna jambo lilikuwa linamsumbua, lakini mama yake hakujali wala hakutaka kabisa kuuliza binti yake ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Ukweli Abigaili alikuwa anawaza kuhusu mpenzi wake mpya Inspector Revocatus, na alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba ni kwa nini alikuwa hampigi mpaka sasa, ambaye sasa alikuwa anaanza kujihisi mjinga kwa kukabidhi moyo wake kwa kijana huyu ambaye hakuwa anamjali. Nilizama ghafla sana katika mapenzi. Usikute alikuwa na shida ya kuzungumza na kaka tu basi na sio kuwa na mimi. Lakini mimi nikaona kwamba labda atakuwa ananipenda. Alikuwa anawaza pale Abigaili, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita kwa kutetemeka. Abigaili anaitazama kwa haraka haraka simu yake na kuona jina la mpigaji alikuwa ni mpenzi wake Revocatus. Anaacha tabasamu pana usoni mwake sambamba na kuinuka kutokea kwenye kochi ambalo alikuwa amejilaza na kisha anaelekea mpaka chumbani kwake. Abi, mpigie tena kakako tujue kama yuko salama, sawa? Mama yake alikuwa anasisitiza vile, na huku Abi alikuwa anaelekea chumbani. Jamani mama, lakini si ulishaambiwa kwamba yuko kwake na Rafaeli? Abigaili alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anapotelea koridoni. Sekunde chache zilitosha kwa yeye kufika chumbani kwake, ambapo huko aliweka simu yake kitandani ikiendelea tu kuita, ni kama vile hakuwa na mpango wa kuipokea. Yeye akapembua nguo zake na kubaki na kigauni chepesi maarufu kama shumizi kilichoishia mapajani, kiasi cha nguo yake ya ndani kuonekana wazi kabisa na kuonyesha jinsi kitumbua chake kilivyotuna. Mpaka Abigaili anapanda kitandani tayari simu ilikuwa imeshakata. Naye akatulia tu kuitazama simu yake kuona kama Levo atapiga tena. Yaani kama alikuwa anapiga kwa moyo wa dhati, basi najua kabisa kwamba lazima atapiga tena. Alikuwa anazungumza pale Abigaili, na huku uso wake ulikuwa unaonyesha tabasamu, na wakati huo huo simu ilikuwa inaanza kuita tena.
Abigaili aliitazama simu yake kwa sekunde chache kama vile hakuwa na mpango wa kuipokea tena. Na kama nitapokea haraka haraka basi atajua kwamba nilikuwa nasubiria simu yake kwa hamu. Alikuwa anajisemea vile tu Abigaili ambaye alisubiria kidogo kabla ya kuipokea simu hiyo. Halo, mambo? Alisalimia vile Abigaili. Poa tu Abigaili. Yaani afadhali umepokea simu, maana nilikuwa nimeshaanza kuingiwa na wivu tayari. Ilisikika sauti tulivu ya kiume kutoka upande wa pili wa simu na kumfanya Abigaili aachie tabasamu pana lenye muonekano wa kusikia raha ndani yake. Ni kwa nini sasa ushikwe na wivu jamani? Alikuwa anauliza pale swali ya Abigaili, na lilikuwa ni swali la mtego. Hapo sasa kinafuata kicheko tulivu cha kivivu. Unafikiri mchezo? Kutokupokelewa simu na mwanamke unayempenda unafikiri mchezo eh? Ni lazima uanze kushikwa na wivu. Sauti ya kiume kutoka upande wa pili wa simu inamfanya Abigaili ajihisi msisimko fulani katika mwili wake kiasi cha kujikuta anaachia kicheko fulani cha kivivu. Jamani, Levo naachaje kupokea simu ya mwanaume ambaye nampenda? Alikuwa anazungumza mbele ya Abigaili kwa sauti ya kudeka, na huku alikuwa anabana mapaja yake kwa lengo la kutuliza kunde yake ambayo sasa alihisi kama vile mkojo ulikuwa umembana. Nashukuru sana kwa kufahamu kwamba unanipenda sana kama ambavyo mimi nakupenda. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kwa sauti ile ile ya utulivu, na hapo sasa yalifuata maongezi ya kawaida na maswali hapa na pale kama vile umeshakula, nani amekupikia na mengine mengi tu ambayo yalihusiana na wivu wa kimapenzi, kabla sasa Inspector Revocatus hajaingia kazini kuuliza maswali yake. Vipi lakini mpenzi, shemeji yangu mkorofi amesharejea nyumbani tayari au bado? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus. Yaani hapa ninavyokuambia mpenzi, nimemkimbia mama huko sebuleni kwa ajili ya huyo huyo mjinga. Eti kila mara anasema kwamba nimpigie simu nijue kama yuko salama, wakati jitu lenyewe muda wote hata alipokea simu. Alikuwa anazungumza pale Abigail. Una uhakika kwamba atakuwa salama kweli? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo kwa sauti iliyokuwa na mashaka. Wako nyumbani kwa mzee Maembe kule wanakunywa tu pombe zao. Alikuwa anazungumza pale Abigaili ambaye ni kama vile hakutaka kuendelea kuzungumzia zaidi masuala ya kina Peter. Okay, sawa. Basi niambie mpenzi, lini tutakutana tena? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus. Hata kesho tu baba tunaonana. Sema sasa safari hii nataka tukutane nyumbani kwako, nione kama hakuna kademu ambako unaishi nako. Alikuwa anazungumza vile Abigaili, na huku alikuwa anamalizia na kicheko. Wala usiwe na wasiwasi kabisa mpenzi wangu. Utaniambia tu ni muda gani ambao unataka kuja, sawa? Alikuwa anazungumza vile Revocatus kwa kujiamini, na huku alikuwa anaonekana kufurahi. Nitakuja mchana, lakini sitakaa sana. Alikuwa anazungumza vile Abigaili kwa sauti ambayo ilikuwa na aibu, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mwaliko huo ulikuwa na azimio la kuzindua penzi lao. Tukielekea tena upande wa pili, tuje hapa barabara ya mtaa wa Viwandani. Kiubaridi cha jioni ya leo kilikuwa kinapuliza kweli kweli, na hata giza pia lilikuwa limeshaanza kutanda. Kwa msaada wa taa zilizopo katika eneo hilo, tunaweza kuliona gari dogo BMW S6 ambalo hilo lilikuwa linasimama pembeni ya barabara hiyo upande wa kushoto, yani pembezoni mwa uzio mkubwa wa makazi ya askari wa jeshi la polisi, mita chache kutoka kwenye lango kuu la kuingilia kwenye kiwanda cha kusindika tumbaku. Mlango wa gari hili unafunguliwa. Arvin Mchopa anashuka, ambaye yeye alikuwa amevalia koti la jeusi la baridi na kofia yake juu. Arvin, kuwa makini, sawa? Inasikika sauti tamu ya kike kutoka ndani ya gari. Arvin anachungulia ndani ya gari na kisha kuzungumza. Usiwe na wasiwasi kabisa malkia wangu, ni jambo dogo tu. Anazungumza pale Arvin kwa kujinasibu na kumfanya Linda tabasamu. Linda anamuona Arvin alikuwa anafunga mlango wa gari na kisha anaanza kuelekea kulifuata lango la kuingilia akiwa ndani. Linda anaendelea kumtazama tu kijana huyu ambaye kwa namna ya kipekee sana Alikuwa amejitolea kuwa na yeye karibu kutoka mara ya kwanza alipokutana naye pale nje ya jengo la hoteli ya Makimakuluga. Linda anamtazama Arvin ambaye huyo sasa analifikia lango la Ngomati na kuanza kuzungumza na mlinzi ambaye alikuwepo pale mlangoni. Na kusema kweli kabisa yuko tofauti na wanaume wengine. Alikuwa anajisemea vile tu Linda, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Arvin kupitia kioo cha mbele cha gari lile aina BMW C6. Linda anaendelea kumtazama tu Arvin ambaye huyu anaonekana kuuliza vitu fulani kwa mlinzi wa pale getini. Na kusema kweli kabisa ni kijana mwenye umbo la kuvutia, mrefu kiasi, ana mwili mpana kiasi, hasa katika maeneo ya kifuani. Ana upendo wa kweli kabisa. Alafu anaonyesha wazi kabisa kwamba ananipenda kutoka moyoni. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Dr. Linda ambaye anakumbuka maongezi yao wakati wanakuja hapa Ngomati. Ni vile Arvin alivyokuwa anamlalamikia kwa kujiona kwamba hana hadhi ya kuwa naye. Hata sijui nimfanyie kitu gani jamani ili kusudi ajione sawa na wanaume wengine. Alikuwa anawaza vile tu Dr. Linda ambaye alikuwa anaendelea kumtazama Arvin na huku alikuwa anawaza jambo gani la kufanya. Yaani jana nimemwambia kwamba tulale wote, lakini bado tu analalamika. Alikuwa anazidi kuwaza vile Linda ambaye anaendelea kuwaza kwa sekunde chache na kisha anapata jibu. Wacha kwanza leo tuone kama bado ataendelea kunilaumu. Anajisemea vile Dr. Linda, na huku alikuwa na tabasamu ambaye sasa anamuona Arvin alikuwa anarejea kwenye gari. Arvin analifikia gari na kisha kufungua mlango. Uso wake ulikuwa ni kama vile umenyongea kiasi hivi. Vipi Arvin, umepajua wapi ambapo anaishi mzee Haji Liawa? Alikuwa anauliza vile swali Linda wakati Arvin anaingia ndani ya gari. Ya, nimepajua. Lakini hatuende huko. Tunakwenda sehemu ambayo mida hii tunaweza kumpata. Ni katika maeneo ya Makinginda kule kwa hawara wake. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anaondoa gari kuelekea upande wa makutano ya kwa mkuu wa mkoa. Bila shaka Arvin unamzungumzia mwanamke ambaye ndio nilikuwa nimekuja kumtibia. Alikuwa anazungumza vile Linda ambaye alikuwa amekaa kwa kujiachia katika siti ya mbele pembeni ya siti ya dereva. Ya, ndio huyo. Anasema kwamba jina lake anaitwa Pendo. Siku zote bila kama hii mzee Haji Liawa huwa anakuwa nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ile ile tulivu, kama vile kuna jambo alikuwa analiwaza bila hata kutazama pembeni. Hali hii ya Arvin inamfanya Linda ajihisi mkosefu. Anahisi wazi kabisa labda pengine bado Arvin alikuwa anawaza kuhusu kile kitendo cha kuitwa mume, na huku yeye akiona kwamba alikuwa anasanifiwa. Linda akacheka kidogo na kisha kuzungumza. Nikwambie kitu Arvin. Anazungumza vile Linda kwa sauti nyororo ya kubembeleza. Sauti hiyo inatekenya moyo wa Arvin ambaye sasa anapunguza mwendo kuingia kwenye makutano ya njia panda ya mkuu wa mkoa. Niambie tu usijali. Anajibu vile Arvin, na huku alikuwa anamtazama Linda ambaye pia alikuwa anamtazama kwa macho ya tabasamu laini. Wanashindwa kutazamana kwa sekunde hata mbili, na kila mmoja anakwepesha macho yake pembeni. Nilikuwa nasema kwamba leo tununue waini 4. Nataka tuelewe kabla ya kulala. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku kilikuwa kinampokonyoka kicheko cha aibu na kumfanya Arvin atabasamu. Basi sawa, usijali kabisa malkia wangu. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo pia. Japo sikufikiria kama na wewe utahitaji tena. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuingia katika barabara ambayo hii inaelekea katika mtaa wa Bomba Mbili. Tukirejea tena upande wa pili kule nyumbani kwa mzee Maembe, Joyce binti mdogo kabisa huyu anaibukia ndani ya sebule, yani ukumbi ambao ulikuwa na mwanga hafifu. Sauti za mziki pamoja na miguno ya watu ambao walikuwa na nyanduana zilikuwa zinasikika sambamba na mioshi ya sigara pamoja na bangi pia. Hiyo haikuwa shida sana kwake.
Lakini sasa kile ambacho alikiona kwa macho yake ndio kilikuwa ni tatizo, kwa sababu Joyce aliweza kuwaona watu wote wanane, wa kike wanne na wa kiume wanne, yani Bwana King pamoja na rafiki zake ambao hawa alishawahi kuwaona mara kadhaa hapa nyumbani kwake, pamoja na wanawake zao ambao walikuwa wamekuja nao wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Wapo ambao walikuwa wanacheza muziki na huku walikuwa wameshikilia grasi ama misokoto ya bangi kwenye mikono yao, nao pia walikuwa uchi wa mnyama. Lakini pia kulikuwa na wengine ambao walikuwa wamekaa kwenye makochi na huku wanawake wao walikuwa na wanyonya nyeti zao kama ilivyokuwa kwa Rafael Maembe, yani mtoto wa bosi wake ambaye yeye pia alikuwa uchi kama alivyozaliwa, na alikuwa pamoja na mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anamnyonya dudu muda wote. Ukiachilia mbali hilo, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa na nyanduana. Hayo yote yalikuwa yanafanyika wazi kabisa na kumfanya Joyce ashuhudie kwa macho yake na mshangao na butwa. Alikuwa anashindwa kabisa kuamua kama atoke ama abakie, lakini kabla hajapata jibu akastukia mlango ulikuwa unavutwa na mtu kutoka nje, na ile anageuka kwa haraka kutazama, japo hakumuona vizuri huyu ambaye alikuwa anafunga mlango kwa nje, lakini alibahatika kuona sehemu ndogo ya nguo zake ambazo alikuwa amevaa. Alikuwa ni Mama Rafaeli, yani bosi wake wa kike, ambaye ndiye mke wa Gavana Maembe na ndiyo mama mzazi wa Rafaeli Maembe. Kwa haraka haraka Joyce alishika kitasa cha mlango na kujaribu kukinyonga kwa kuufungua mlango, lakini mlango haukufunguka tena, kwa maana kwamba tayari ulikuwa umeshafungwa kwa nje. Na kusema kweli kabisa, moyo wake Joyce ulishtuka sana na kengele ya hatari ikagonga kichwani mwake. Joyce anageuka kutazama tena ndani ya ukumbi, anaona mambo ya ajabu sana yalikuwa yanaendelea bila wasiwasi kabisa. Watu walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe, kuvuta bangi, kucheza mziki, kupeana dudu na kunyonyana nyeti zao bila aibu wala uoga wote ule. Na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali wala kuona kama kuna mtu mwingine alikuwa ameingia humo ndani. Joyce anabaki alikuwa amesimama. Hofu ilikuwa imemshika na alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini Mama Rafaeli alikuwa amemfungia mlango kwa nje. Ni kweli kabisa lengo akaulize mahitaji ya vijana hawa watukutu huko ndani, ama kuna kitu kingine cha zaidi ambacho kilikuwa kimetegwa juu yake. Wakati Joyce anazidi kushangaa shangaa, mara kamwona King Rafael Maembe alikuwa anamuonyesha ishara ya kumwita kwamba asogee pale ambapo alikuwa amekaa yeye, ambaye yeye pia alikuwa uchi wa mnyama, alikuwa ananyonywa mwiko wake na mwanamke ambaye huyu pia alikuwa uchi kama alivyozaliwa. Na kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni zaidi ya kusisimua, kwa sababu ilimwogopesha mno binti huyu mdogo ambaye alikuwa amekuja kufanya kazi za ndani kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Na kusema kweli kabisa, hakuwa ametarajia kabisa kuona kitu kama hiki tena katika nyumba ya mheshimiwa kama Mzee Maembe, alafu kinafanyika hadharani kabisa na tena na kundi la watu kama hili. Joyce akiwa amejawa na uoga wa hali ya juu kabisa ndani yake, akaanza kutembea taratibu na kwa tahadhari kubwa, na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa maana kwamba hakutaka kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Licha kwamba ni kweli kabisa na yeye alishawahi kufanya ngono mara kadhaa, lakini sasa haikuwa katika hali kama hii, na hakutarajia kabisa kushuhudia ngono ikifanyika hadharani namna kama hii, zaidi ya kusikia tu ama kutazama kwenye video za ngono huko kwenye mitandao. Joyce analifikia kochi alilokaa Rafaeli ambaye sasa muda wote alikuwa anamtazama, na kisha akasimama mbele yake na huku amekwepesha macho yake asitazame jinsi mwanamke mwenzake vile ambavyo alikuwa analisukutua dudu mdomoni mwake. Joyce analifikia kochi ambalo alikuwa amekaa Rafaeli ambaye sasa muda wote alikuwa anamtazama, na kisha anasimama mbele yake na huku amekwepesha macho yake asitazame jinsi mwanamke mwenzake alivyokuwa anasukutua dudu mdomoni mwake. Kaa hapa Joyce, mbona unakuwa ni mshamba namna kama hiyo? Alikuwa anazungumza vile Rafaeli Maembe, na huku alikuwa anamshikashika Joyce katika mkono wake na kumvutia kwenye kochi. Na kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha ghafla, basi Joyce akajikuta alikuwa ameshaangukia kwenye kochi na kuwa karibu kabisa na Rafaeli ambaye huyu alianza kuzungusha mkono wake kwenye kiuno cha Joyce na mkono wake mwingine ukidaka ziwa lake dogo ambalo hili lilikuwa limesimama dede na kuanza kulibinyabinya kama machungwa.
Hapo sasa Joyce anaona kwamba ni wazi kabisa alikuwa anakwenda kunyanduliwa hadharani kama wanavyonyanduliwa wenzake ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaonekana kufurahia tendo hili pamoja na matendo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea humu ndani. Samahani kaka Rafa, mimi nimetumwa kuja kuuliza tu kitu gani ambacho mnahitaji. Alikuwa anazungumza pale Joyce kwa sauti iliyokuwa imejaa wasiwasi na uoga wa hali ya juu, na huku alikuwa anajaribu kuondoa mkono wa Rafael kwenye kifua chake. Mimi nakuhitaji wewe Joyce, wala sio kitu kingine. Alikuwa anazungumza pale Rafael, na huku alikuwa anaondoa mkono wa Joyce kifuani na kulikamata tena ziwa lake. Safari hii alikuwa anajaribu kulitoa kabisa nje ya gauni. Joyce anaona wazi kabisa kwamba sasa anakwenda kuliwa kitumbua chake hadharani. Anawaza kitu gani afanye ili kusudi ajikwamue kwenye huu mtego ambao alikuwa ameingizwa na bosi wake, mtego wa kuja kunyanduliwa humo ndani na kijana wake mtukutu, na huku akijua fika kabisa kwamba kijana huyu anaweza kumfanya lolote baya kama tu ataonyesha kukataa waziwazi. Lakini sasa kabla Joyce hajapata jibu la kitu gani afanye, mara akamwona huyu mwanamke ambaye alikuwa ananyonya dudu la Rafaeli alikuwa anaacha kunyonya dudu na kisha kumpandisha gauni lake mpaka usawa wa tumbo, na kisha akamshika nguo yake ya ndani na kuanza kuishusha. Kaka Rafaeli, mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Naona aibu. Alikuwa anazungumza pale Joyce, na huku alikuwa anaidaka mikono ya huyu mwanamke kwa lengo la kumzuia asimtoe chupi yake. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Joyce, sawa? Utaweza tu na utakuwa unapenda kufanya kama hivi kila siku. Alikuwa anazungumza pale Rafael kwa sauti ya kilevi, na huku alikuwa anamshikilia Joyce kwenye mikono yake na kisha kuisogeza kwenye dudu yake kwamba ichezee wakati anavuliwa chupi na huyu mwanamke mwingine. Tukielekea tena upande wa pili, huko Makimakuluga Motel, mida hii ya saa 1 za usiku palikuwa pameshaanza kuchangamka kama ilivyo kawaida, kwa maana kwamba maeneo ya nje walionekana watu wengi sana walikuwa wametulia kwenye eneo la upande wa kushoto ambao hutumiwa na wateja wanaopenda kukaa viti vya nje. Lakini pia upande wa kulia yalionekana magari mengi sana ya wateja ambao hawa walikuwa wamekuja hapa Makimakuluga Motel kupata huduma, sambamba na wanawake fulani fulani wachache waliokuwa wamevalia nusu tupu, ambao hawa walionekana kuzingira kila gari ambalo lilikuwa linakuja na kusimama katika eneo hili, lengo likiwa ni kujipatia mwanaume wa kununua kitumbua. Na wakati huo huo sasa tunaweza kuliona gari la polisi Land Rover Defender lilikuwa linasimama upande wa pili wa barabara, na kisha alikuwa anashuka Koplo Rahimu Mtauni na kuanza kutembea kuelekea lilipo jengo la hoteli. Sehemu ijayo tutaanzia hapa Makimakuluga Motel, na kisha tutarejea tena kule nyumbani kwa Mzee Maembe ili kusudi kuona kama bidada Joyce alikomeliwa na Bwana King Maembe ama alisalimika. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.